Ukiangalia goli la kwanza, Jonathan Sowah katani ule mpira, yani receiving yake ni kama anaenda kushoto akatani kuingia kulia.
Katisha kama anaenda kulia, kushoto akaenda kulia.
Sasa wewe unampaje space mshambuliaji kama huyu ambaye unamjua kwenye techniques yuko vizuri? Yule ni mshambuliaji ambaye utakuwa ukaa naye man to man. Amereceive mpira tu umemgonga huku chini, hayuko tena comfortable kugeuka, lakini wewe umempa mita moja guy, yule jamaa anakugeuza vizuri tu, na ndio maana wala ukiangalia jamaa hajafanya vitu vingi, yaani kapewa pasi, first touch yake ilikuwa ni kuturn kwenye upande wake wa kulia, ka drop shoulder akafunga. Unajiuliza hiyo nao unasingizia mtu alichoka. Yaani ile goli piga hesabu, mtu alo assist beki wa kati ka dribble mpira kapandisha kapasua katikati ya uwanja kaenda ka assist. Haya, goli la pili, Ali Salim Katoro kapewa mpira pasi, first touch yake ikawa mbaya.
Anatuliza hapa mpaka Mbezi Beach.
Ehe, sasa wewe unatulizaje mpira mzee uko kwenye eneo lile na huyu jamaa anafanya curved run kuja kukufanyia pressing. Mpira umepotea. Wamefungwa goli la pili. Ile goli la Ali Katoro nao utasingizia tulichoka. Twende kwenye goli la tatu, Duchu aliocheza rafu. Mtu amekaa chini anaingia, kamkwatua nyuma.